Yaani umeshika ni ngao. Yaani ujinga. Wewe ngao, si ukuje bro, tuchaje hapa. Ngao ni hii, ngao ni hii basi. Si mkuje bana. Hiyo watu wote wako na ngao huko. Si mkuje tuchaje hapa ma. Watu wa ngao kujeni bro, kujeni.
Na mtazamaji, vita za kikabila zimerudi tena kule mpakani kati ya Kericho na Kisumu, na ni vita ambazo zilikuwa zimeanza hapo awali wakati kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya maandamano hapa nchini Kenya, lakini inaonekana ni kwamba mzozo wa kikabila haujaisha kule mpakani kati ya Kericho na Kisumu. Na usiku wa kuamkia jana watu watatu waliweza kupoteza maisha yao baada ya kuvamiwa na watu ambao wasiojulikana ambao walikuwa wamebeba mishale iliyokuwa na sumu na pia waliiba mali pamoja na mifugo. Na pia siku ya leo watu saba wameuawa tena huku hizi vita zikiendelea kuwa vikali kati ya Wajaluo na Wakalenjin. Na maofisa wa usalama wamefikishwa hapa asubuhi ya leo ili kuhakikisha kwamba hali ya utulivu na usalama inaendelea kushuhudiwa kati ya hizi communities mbili ambazo ni Wajaluo na Wakalenjins. Na pia viongozi tofauti tofauti hapa nchini Kenya wanamuomba William Samoei Ruto aweze kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba hakuna watu zaidi wanaendelea kupoteza maisha kati ya hizi vita ambazo zinaendelea pale mpakani Kericho na Kisumu. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.